Ni hatua za kufanikisha ndoto za maisha kwa lengo la kufanikisha safari ya kesho mpya. Hali si tofauti katika boma hili kijijini Mamba Mahoyo.
Haya.
Umuhimu wa elimu umemrausha mama huyu wa watoto watano, tayari kwa maandalizi ya wanawe kuelekea shule ya msingi ya Mamba. Licha ya mazingira yao magumu ya kimaisha, tabasamu kutoka kwa mama hadi kwa wana ni ishara tosha ya matumaini ya kuifungua kufuli ya umaskini kupitia elimu. Huyu ni baba yao mzazi, na hesabu anazozifanya si kusaidia wanawe, lakini kazi zake za kidato cha pili, akiwa na imani ya kupata jibu la elimu ya maisha bora. Ni vipi yupo katika kidato cha pili licha ya kuwa na miaka 37? Swali lililozua hisia ambayo hakutarajia.
Hapo ndio nilijua kwamba elimu ni muhimu kweli.
Alipokwenda kutafuta kazi ya ulinzi katika shule ya upili ya wasichana ya Franz Joseph, yaliyojiri yalimpa motisha kurudi shule.
Tukawa ranked 4 groups. Those with the level education of standard 8 leavers should be go there at another side. Wenye miaka nayo kuzidi kuanzia 35 kwenda mbele waende kule. Those without any paper should go that area. Wale below 30 years should go this side. Sasa we are in 4 groups. Sasa nikajua, je, kama I could not have this paper, could I be there?
Kitendawili kwa mzee huyu mwenye wake wawili na watoto 10 kikapata mji. Ndoto ya mzee Kombo Piru iliweza kufa kwa ghafla mwaka 1999 katika shule ya upili ya Ndavaya Kusini, lakini miaka 19 baadaye ndoto hiyo ya mzee Kombo iliweza kufufuliwa tena kwa ari mpya, azma mpya, kasi mpya katika shule ya wasichana ya Franz Joseph.
Mara ya kwanza alipokuja, I just wondered why and why he wanted to go back to school. And to me, I also saw it as something which was encouraging.
Hali hii bila shaka ilibadili mambo mengi nyumbani, huku wake zake wakijitwika majukumu ya kulea familia na kumpa mume wao amani ya kujikakamua na kutafuta elimu.
Hakuna mtu ambaye anaishi bila elimu. Ni uwe na elimu ndio utaona maisha yako yanaendelea vizuri. Akaanza kusoma. Na kule kwa kibaruani anapatiwa 5,000. Sasa ndio nikamuuliza hizo 5,000 na wataka kusoma na boma ni mbili, watoto wataka kusoma, utafanyaje?
Na mshahara wake nilionea hautatoshea na ile family tulionayo, ndipo tukaamua kwamba arudie kusoma.
Huku uamuzi huu kwa faraja kubwa kwa Kombo, hususan kutoka kwa wake ambao hawakupewa fursa ya kupata elimu na wazazi wao.
Mimi mwenyewe sikusoma.
Wewe mwenyewe uliwahi kusoma?
Asikusoma mimi.
Wawili hao wamepitia masimango si haba.
Na.
Hao jamii wanazungumza sema, basi hata uko na shida wewe. Hata kama ni mimi siwezi hayo maneno. Bwanangu rudi tena shule. Kuna watoto, kila kitu anataka kufanyiwa watoto, anarudi kusoma, tena somea nini sasa? Sana kufanya mjinga.
Mzee Kombo hakuwa na budi ila kuvua taji la baba na bwana mwenye nyumba.
Niliwaelezea kwamba saa hii nitoeni kama bwana. Maana ukinichukulia kama bwana mimi, itakuwa sasa mimi nihakikishe kwamba nimefanya kazi za hapa nyumbani kama vile ule mwanzo.
Lakini changamoto kubwa kwa Kombo ilikuwa vipi atamakinika kusoma kila asubuhi, ile hali wakati wa usiku ni mlinzi katika shule hiyo ya wasichana.
Lakini huwa ni masomo mawili kwa siku na atendiwa hivyo, alafu wakienda ninabaki. Kama sasa, kama kwa mfano sasa sina geometry kwa sasa sina calculator, na nashuka kule chini kwa wasichana, kwa vile wamenizoea mimi ni askari wao. Nikaombe hizo equipments nije nifanyie, nikimaliza napeleka kazi kwa mwalimu, naregesha vifaa vile vya wanafunzi, mimi naenda nyumbani.
Na mtihani mkubwa ulikuwa pale yeye kupewa nafasi ya kusoma katika shule ambayo ni ya wasichana pekee.
They are ready to compete with him. In fact, Kombo, if Kombo does better than them, it's a challenge to them. If I tell them if Kombo, who is not in class throughout, can do better, why not you?
Ima ni kuuza kuku, nazi au kulima, lakini ukweli ni kuwa ada ya shilingi 3,500 kila mwezi imekuwa kama mbolea jangwani.
Whenever he does the exam, he's not the last student, of course.
Yeah, among even the top 5 in that class. Can you imagine that?
I can say he's above average. Every exam, by the way, I tell him to bring his papers. Like just 3 weeks ago, I checked on his papers. I looked at his papers. Where he has not done well, I ask him why. He explains his reasons.
Ndoto hii ina vikwazo si haba.
Kule nje, without any paper you cannot be employed anywhere.
Wanawe wanane wanasoma shule ya msingi iliyo karibu, na licha ya suala hilo kumpa nguvu na muumiza kichwa kila usiku kutokana na kushindwa kukidhi mahitaji yao kikamilifu.
Kama sina hata pesa, naenda kibarua, naenda kulimia, natafuta watoto wangu vitabu na wanunulia vitabu. Siku nyingine nasema mama, hatuna kalamu, niende kibaruani nikalimie, wanunulie watoto wangu kalamu. Huyo huyo mzee wangu mwenyewe naenda kutafuta tayari kibarua, nalima, napata kama shilingi 50 ndio kachukue nini kitabu endelee kusoma.
Mimi huwa nataka niwe daktari kwa sababu biology huwa ndio my favorite subject.
Ingawa kilicho wazi kwake ni kuendelea kutafuta elimu hadi chuo kikuu.
Kumaliza 8 siku kumbe umefanya kazi. Na kumaliza form 4 siku pengine umefanya kazi. Ni umalize form 4 then ukasomea ile kazi ambayo una expect kwamba utafanya.
Kombo na mwalimu mkuu walitoa nasaha muhimu kwa jamii.
I remember that is what I told Kombo. It is never too late. Education does not end. They should not give up even if there is a stumbling block mbele.
Angalieni vile mimi ambavyo mimi niko umri huu wa 30 na niko na miaka 37 na niko shule. Wewe uko na miaka 14 na uko shule. Na sote tunabakisha wale ambao wananyonya tu wawili peke yake. Hebu chukulieni muhimu sana. Kwa nini? Jiulizeni, kwa nini baba alirudi kusoma? Kwa nini? Hilo swali.
Juzi yao ilikuwa ya machungu, huku jana yao ikiwa ya maruweruwe ya matumaini, na sasa wanapigania leo yao kuimarisha kesho yao.
Yeah, bye. Bye.
Rashid Abdalla.